Njia ya kuachana. Tunaposema kitu kama na hiki, ninakumbuka mapito ambayo wandugu yetu wa mingi tunapitia. Mtu anafika kipindi hata anakata tamaa. Mtu anafika kipindi cha yani anajihisi kama hafai, na wengine hata kutamka maneno ya kusema kwamba tulileta wengine katika dunia hii ya, au kama naweza kusema katika ulimwengu huu. Yani hiyo masemi ni masemi moja ya kukata tamaa.
Yeah. Yeah. Ekolo Yesu okamba ngai nga na bolembu mingi be yo nde mokambi ya nguya nyonso, ngai nakopengwa na yo te, ata mipepe ya mokili oyo mikomeka ngai lokuta, nakobanga te, nakoloba ete Yesu azali pe pene pene, ngai nakotika.
Ni mimi maoni yangu nilitafuta kusema siku ya leo ni maoni fupi tu siku ya leo. Yaani mafundisho yangu siku ya leo nitafuta nafundisha tu neno fupi sana kukukumbusha kitu kimoja, kusema kama ndugu, chunga wakati wako. Kuchunga wakati wa Mungu ni kizuri sana mu maisha ya mwanadamu. Wale waliokucheka leo, kesho nikwambie maisha itabadilika. Hakuna mwenye anajua kesho yake, wala hakuna mtu anayejua kesho ya mwenzake. Na hata wewe mwenyewe mahali ulipo haujui kesho yako itakuwa ni ipi. Na njoo maana mimi siku ya leo nitafuta kukutia moyo, kukwambia kusema kama vumilia. Gisi unavyolala njaa, vumilia, tafuta kidogo kwa nguvu yako, utumie kidogo yako. Mungu haina asema haoni, Mungu amekuona na anakujua, na mapito yako yote yaliyoko napitia anaijua. Na njoo maana siku ya leo ndugu yangu, nalipenda kuukaza na kukutia moyo kusema Mungu anakujua, na gisi unavyofikiria anajua, na mapito yako gisi unavyoteswa anajua. Maana wengine tunaposema hapa wamekwisha kukata tamaa, na wengine tuko tunasema hapa waliacha kwa sababu ya kutafuta maisha waraka, hatuna nao tena, wamekwisha fariki. Wengine kwa sababu ya kutafuta maisha haraka wamezungukwa na akili, yani wamekuwa na kichaa, wamingi wamekuwa vichaa, si kwa sababu ya kichaa kwa kiafya tu, yani katika kimaisha mtu anaingia kuzimu na kutafuta nguvu ya ziada ili apate kuwa na pesa. Na hapo utakutanisha wengi wetu ni vichaa, wengi wamekuwa vichaa, na wengi wamekwisha lala, wamekufa, wametoweka kabisa, na wengine wetu hawazai kabisa, na matukio yao ni mbaya. Na ndio maana tunavyoona maaksidenti ya mingi zaidi sana, tunavyoona vitu haviendeki, yani watu wanaokufa siku kwa siku, magonjwa tofauti, ni kutokungoja wakati. Mimi nilipenda kukutia moyo siku ya leo kukwambia kwamba tulia,